Allah. Allah. Allah.
Chaku. Chaku. Ina maana wewe chooni upajui? Mpaka uje kujisaidia hapa? Na kusemesha we mzee Chaku, ina maana unisikie ama?
Allah. Allah.
Sikiza nikwambie. Naomba ukachukue mopu uje kusafisha hapo uchafu wako. Mimi siwezi kushika uchafu wako. We Chaku. Sinaongea na wewe.
We koma we! Nisikilize, kuanzia leo hapa ndio kitakuwa choo changu hapa hapa. Nitakuwa nakoga kila kitu namaliza hapa hapa, haja zangu zote nitamaliza hapa hapa.
Yelele mama, yelele, yelele mama, yelele, yelele mama, yelele.
Mheshimiwa Diwani,
Mkuu, hii yote ni kwa sababu yako. Nashukuru sana kiongozi. Bila wewe nisingefikia hapa. Nimeshinda kwa kishindo kikubwa. Nimeamua kukuletea kitoweo kidogo hiki hapa. Kulikuwa na kitoto cha jirani nilikuwa na clear timing siku nyingi. Bahati nzuri kimeingia kwenye 18 zangu. Nikaamua nikuletee zawadi. Asante sana.
nashukuru sana kwa zawadi. Sasa basi, nitakufanya uwe mkubwa katika dunia hii na nitakufanya uwe mkubwa katika Tanzania hii.
Asante. Nashukuru.
Na isitoshe, na kuahidi itapofika 2030 utakuwa mbunge na utapita bila kupingwa. Sijawahi kufeli katika kazi zangu na sijawahi kushindwa. Mimi ndo naitwa Chifu Mlegaluga kutoka katika mizimu ya Kolero.
Shukrani. Mkuu, samahani. Kuna kitu nimekumbuka. Kakaangu sasa hivi ananisumbua sana kuhusu mambo ya urithi. Halafu isitoshe anaulizia sana kuhusu yule marehemu, anahisi mimi ndo nimemuua. Sina amani kabisa. Nilikuwa naomba unisaidie katika hilo. Nataka kila kitu kiwe chini yangu, kila kitu, yani anisikilize mimi.
Huyo asumbui, huyo ni wa kumpiga stroke tu, maana tukimuua mtaani kutakuwa na maneno maneno. Umemuua kaka yako kwa ajili ya mali. Stroke tu inatosha.
Asante sana. Shukrani.
Utajiri wa haraka, mafanikio nayo huja kwa haraka, ila kaa ukijua mafanikio hayo hayana baraka. Au kubali kupambana na misukosuko utakayoipata, ama kurudi kwenye umaskini wako uliouacha. Yelele mama, yelele, yelele mama, yelele.
Habari bosi.
Nzuri, karibu.
Asante. Samahani sana bosi wangu.
Bila samahani.
Nimekuja hapa nilikuwa naombi. Nilikuwa naomba uende kaongee na yule mkuu. Anibadilishie masharti. Haya mambo ya jinsia mbili haya mimi siyawezi haya. Nakuomba sana tafadhali.
Sopa, utajiri una mambo mengi sana. Utajiri ni mgumu. Na haya maji umekwisha yavulia nguo. Ya kupasa kuyaoga na uwezi kumpinga mkuu. Fata oda yake. Sijui unanielewa vizuri Sopa?
Na ni kweli utajiri naupenda sana. Lakini kufuata oda yake ni ngumu pia. Yaani mimi leo niende nikafanya yale mambo mimi. Yaani mimi leo niende nikahusika kwenye yale maswala mimi. Yaani leo mimi ndo nitoke kabisa, yani mwanaume kabisa ni mimi siwezi. Samahani lakini sitaweza.
We Sopa.
Bosi, siwezi kuuza utu wangu. Nitaulinda utu wangu. Nitaulinda wanaume wangu. Bora nibaki na shida zangu.
Bora uamue kutafuta pesa za halali, achana za kishirikina, utajiri wa haraka.
Mwanangu,
Baba, unajua umenishtua.
ujue mwanangu umefana sana na mama yako. Afu unafanya kazi sana, unajituma. Uko vizuri mwanangu.
Asante baba.
Mwanangu, ukifa ukenda huko wakikuuliza waambie kaniwa baba yangu Mzee Chaku.
Be? Baba, una maana gani?
Ukimaliza hapo uzoe mkojo wako wote huu.
Samahani kakaangu, nilikuwa sijui kama hapo kuna mtu.
Ni wewe tena? Dada, mara ya mwisho ulinitia mwizi ili mimi nife.
Na leo umeingia kwenye 50 zangu. Niambie nikufanye nini?
Kakangu, mi sijakusudia kabisa, alafu nilikuwa hata sijakuona, sema tu nilibanwa. Nisamee kakaangu.
Dada, tafadhali naomba unielewe kidogo tu. Sawa. Mimi ninachokitaka hasa kutoka kwako, sijui kama utanikubalia, lakini acha nikwambie ukweli, kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi kuumia namna hii. Mimi kila ninapokuona dadangu huwa naishiwa power, sina nguvu, moyo wangu unashindwa kujielewa. Ina maana nakupenda sana dadangu, nakupenda kwa dhati, ingawa hali yangu hii ya pango pakavu hii, sijui kama utanikubali, lakini ukweli acha niseme, wewe ni wa pekee ambao unaweza kuvuruga moyo wangu kisawasawa. Nakupenda.
Kakangu, kwanza ngoja kwanza niuambie mdomo wangu huu ukome na ujifunze kunyamaza. Maana mi kweli zoazoa na nazoa vyote vinavyozoleka, lakini kwa kuzoa pesa yako wewe, hapana, sitaweza. Dhambi kabisa. Ila we ni kushauri tu cha kufanya, we tafuta hela, mi bado nipo. Yaani nipo kabisa, we tafuta hela. Ukishaona umepata, nitafute. Ila kwa hilo hapana, mi naomba tu niondoke zangu.
Hela tena. Sasa kwani hela ina nini? Mbona kila kitu hela? Mapenzi hela, maisha hela, kodi hela. Hela ina nini kwenye maisha ya binadamu?
Zoa zoa. Kuna mtu nataka umfanyie usafi. Na ukishamaliza kumfanyia usafi, nataka umsafishe.
Sawa, hakuna shida. Hapa ndo penyewe. Mambo ya maokoto. Sasa maelekezo zaidi.
Chumba kile pale, unaweza ukaenda.
Mchumba, acha tabasamu mune jamani, mbona umenuna sana? Mchumba,
Wameletea nyama. Na muda mrefu sijakula nyama. Leo nitakula shingo yako, nitakutafuna. Leo tuko zombi wawili. Unaondoka? Jani ule nyama. Afanye mako tamu wewe.
kweli mimi ni zoazoa, haukukosea kabisa. Chochote kitakachokuwepo mbele yangu mimi naenda nacho, lakini kufanya mapenzi na zombi hilo haliwezekani. Shika pesa zako, shika. Mbona unaishangaa?
Utajiri wa haraka, mafanikio nayo huja kwa haraka, ila kaa ukijua mafanikio hayo hayana baraka. Au kubali kupambana na misukosuko utakayoipata, ama kurudi kwenye umaskini wako uliouacha. Yelele mama, yelele, yelele mama, yelele.
Mume wangu, umeondoka asubuhi, hukuniachia chochote na unarudi saa hizi. Wewe ulitegemea mimi nitakula wapi?
Nisikilize Sulia.
Nilikwambia uondoke na urudi kwenu. Nilikuwa namaanisha. Sawa. Mimi sio mwanaume wa namna hiyo. Mimi sio mtu wa namna hiyo kama nyinyi mnavyotaka. Wewe una jinsia mbili, umekuja kwangu unataka nini? Mimi siwezi kutoa utu wangu eti kwa sababu ya maisha. Siko hivi. Siwezi kuuza utu wangu kwa sababu ya utajiri. Hiyo njia ambayo nyinyi mnataka mimi nipite, mimi sipiti. Nisikilize. Fanya mpango uondoke na nyumba hii. Kama hautaki, nitakufanyia kitendo cha ukatili mpaka dunia ishangae.
Kwa hiyo wewe unaamini kwenye Mungu? Sikiza nikwambie kitu Sopa. Kuzaliwa maskini hilo ni kosa la wazazi wako. Ila kuendelea kuishi na huo umaskini hilo ni kosa lako wewe.